Namuna gani na nani aliwatuma? Des pasteurs, comme on dit, autoproclamés. Wewe unalamuka, unakamata Bible, unakuwa pasteur. Mungu njo anatuita na Mungu njo anatutuma. Na ile kazi kama Mungu wa kweli njo alituita na njo anatutuma, condition yake ya kwanza ni utii. Kutii ile sauti ya mwenyewe alikuita na kutii ile kazi anakupatia ya kitume. Na ni vizuri sana kwa vijana wetu wawili, hii somo tulisikia iko sisi ndio tulichagua, inaanguka leo. Na evanjili inaongeza kitu moja. Hii evanjili tunatoka kusikia iko kati ya maevanjili ya nguvu sana, ya nguvu sana kuisikia vizuri, kuicomprendre vizuri. Ule mama mpagani anakuya kulomba Yesu amsaidie. Yesu anasema, mimi sikukuya juu ya wageni, nilikuja juu ya kondoo ya Israeli. Nilikuja juu ya kondoo ya Israeli. Ule mama anamrudishia Yesu aseme, Baba unisaidie. Comme pour dire, hata siko Muisraeli unisaidie na mimi. Elle insiste.
Mike, Mike.
Yesu anamwambia awapatie mkate ya watoto wa nyumba, waipatie watoto wa imbwa.
Sio mea bafu, mea bafu. Niko
Hiyo wakati nilikuwa mwanafunzi nilikuwa najiuliza, Yesu anaweza sema vile kabisa, basipatie mkate ya watoto wa nyumba, basipatie watoto ya imbwa.
Mie mimi.
Ile maneno magumu sana itoka kweli mkinywa ya Yesu. Ila saa Yesu ule mama alisikia ile neno, naye alikuwa kichwa nguvu sana. Nafaa tukuwe saa zingine kichwa nguvu na Mungu.
Ma micro zenu za mingi ziko wazi hapa ndio zina problem. Murudie nyuma kidogo, micro zenu ndio zina problem.
Sasa baba, hata wale watoto ya imbwa banakulaka hata ile benye imbwa na enye watoto ya watu wanaacha.
Sina micro mie hapa.
Haleluya.
Haiko vile micro ni
Maana ya ile injili ni kutuonesha nguvu ya sala.
sio appareil photo.
Nguvu ya sala. Sala yetu kama ni ya kweli, sala yetu kama ni ya imani, inaweza badilisha hata roho ya Mungu. Si notre prière est vraie, notre prière est efficace, prière de foi, comme Dieu est bon, miséricordieux, notre prière peut changer le cœur de Dieu. Na sala ya umama ilibadilisha roho ya Yesu. Akaambia mama, uko na imani na ile imani yako inakuponya. Haleluya. Kuwa na imani, kujua nini unatamani kuomba Mungu na kutia Mungu kati yayo. Banaitaka prier en connaissant sa cause. En connaissant sa cause. Ule mama alikuya kulomba wokovu, mtoto yake aponye. Elle croyait en sa cause.
Leo kusali inakuwa kusema sema, kuimba imba hivi na hivi. Uko naomba Mungu nini? Et tu crois. Mkasoma Biblia mtaona nafasi mingi Yesu alikuwa anauliza, wanamuomba msaada, anauliza unawaza mimi naweza fanya vile? Unasadiki? Nasadiki. Sababu kama unasadiki, imani yako ikupatie venye unaomba. Kwa ndugu, mara mingi hatutiake roho yetu, hatutiake imani yetu mu maombi zetu, hatutiake roho yetu mu maombi zetu. Hii injili ya leo inatufundisha kutia roho mwa ile kitu natamani Mungu akupe, na Mungu hivi ni mwema, atakupatia hayo, atakupatia hayo. Na hii injili iko na maana ingine mingi, nataka kutuonesha gesi Yesu hata alikuyaka juu ya kondoo ya Israeli, mele kondoo ikumtii. Ngisi tulitoka kusikia kusomo ya pili ya Mtakatifu Paulo. Paulo anajiita mtume wa wapagani, mtume wa wapagani. Aligeuka kwenda kuhubiri wapagani juu kondoo ya Israeli haikumwaminia. Sasa tutaacha turudilie upadirisho. Wandugu, feka nianze kwa na vijana. Mbele ya kupadirisha padiri, tunampatia mafundisho. Miaka ngapi? Miaka ngapi? Miaka 9. Unaongeza we. Miaka ngapi kaka? Kwa sababu betize sitakupatia upadirisho. Ces micros, s'il vous plaît, fermez les autres micros. Il faut miaka ngapi?
Miaka 9 ya masomo na moya ya stage.
Kenda ya masomo. Ah, propédeutique. Unasikia? Kenda ya masomo na nini? Na moja ya stage. Si atupatiake wapa, je n'ai rien contre le pasteur. Haiko ase leo nalamuka na kwa padri. Kenda ya masomo na moya ya stage. Wewe kufika pale kwenye atafika leo anatoka mbali. Na vitu tuko nafanya hapa haiko mzaa. Unajua magumu mingi tuko nayo hii siku na mapadri wamoja. Kanja jiuliza upadri maana yake nini? Qu'est-ce que être prêtre? Mujiulize ile neno mbele ya Eucharistia. Qu'est-ce que être prêtre? Mbele ya kuwapadirisha ndawauliza, mnaitika kutii askofu na wapiaji wake wote? Naitika vyote, naitika, naitika. Sasa nawatia mikono, unakuwa kisi wakinoa nasema uko mingando, unakuwa mama. Unaona askofu rafiki yako, rafiki yako ça serait encore mieux. Haupendi kusikia. La première chose dans l'église, c'est l'obéissance. Et nous tous, nous sommes appelés à l'obéissance. Le pape est appelé à obéir à Dieu, au Saint-Esprit. Moi, évêque, je dois obéir au pape. Le prêtre doit obéir à l'évêque. Sans obéissance, il n'y a pas d'église. Mie sikuombaka ta papa ubie Mungu anitume huko.
Nalala naamuka sasa uende Uvira. Watu wote waambia kuna kwa vita kule, watu kwa roho mbaya. Nitakatala. Aujourd'hui, les prêtres commencent à négocier tout. Askofu amwambie hivi no, anafaa benye anapenda. Njoo nilianza kwanza kuambia wazazi, wazazi wenu biko hapa, bakwe kwenye hapa mbele. Wazazi wenu biko hapa, basimame niwaone. Wenyewe wake na Stefano na chapele kabafu kata ya chapele na hiyo ndio para ya nini. Nyie bote msikie vizuri. Mbele ya kuwapatia ushemasi wazazi, ndio mniletea kama unakala kule na Wakristo wengine saba na baita munakuya nabo banapanda, munabaacha mikono yangu, mie ndio nakuwa mzazi wao. Haiko vile na nyie pia, mais responsable wao numéro 1 c'est moi. Sio kama munalipaka ngapi, mie manake kanisa ndio niwasomesha, na wakafanya kiburi na mpatia malipizi saa wewe na ungelimpatia wakati alikuwa kwako. Haiko vile. Inatoka wapi leo askofu akapatia padiri wake maskini, jamaa ndio inatomboka. Kama ni vile, kama ni vile, kama ni vile. Tusikilizane vizuri. Kama bakuheshimia askofu mie au mwenyewe atakuyaka nyuma yangu, tunabarudisha yeye. Na mutabandika kuma réseaux sociaux yote, réseaux sociaux hata kupatia hata réponse. Pale wewe mzazi mwenzangu ukuye ambie baba ni nini na batoto, naandika kwa dunia mzima, kisha njoo kuye tu dialogue baba. Ngoja réseaux sociaux. Outil. Je ne le dis pas pour moi, peut-être toi aussi, tout le monde est là, vous pouvez être aux yeux évêque comme moi. C'est ça l'église. Si c'est pas ça, allez faire des églises. Siku ya ushemasi nyinyi ndio waleta. Leo nyinyi ndio mnawaleta. Leo baliingia na nani? Baliingia na nani? Na wapadiri wengine. Siku ya ushemasi tunawapatia ushemasi, banapanda kwa altari na sisi. Hata banabakia batoto yenu banaingia mujamaa ya eklesia. Banaingia mujamaa ya eklesia. Sikatale kama kuko neno mkuye naambia tuko bazazi tusumulie. Mais ne viens pas chez moi quand tu as écrit partout, unaandikia même Papa wa Roma. Papa wa Roma atakujibia. Vous ne connaissez pas l'église. Vous ne connaissez pas l'église. Tuwapige mikono. Asante. Balipanda hapa, bapadiri wengine wanawasindikiza. Munafanya stage. Yesu naweka mule kire atafanya raporo huko na utii. Askofu akisha kutia mikono ule kire wako haiko tena, mtu anakuwa tu kikoropo yako. Je suis prêtre comme lui. Mais oui, tu es prêtre comme ton aîné, mais c'est ton aîné quand même. Tuko tunaenda. Sinye wawili wale wanakomala pamoja. Si mulianza pamoja. Mulianza pamoja. Na mnafanana na kidogo. Magumu tuko nayo hapa leo. Natoka kwa padiri wawili balikomala pamoja sanye wawili. Balikuwa marafiki. Sisi mapadri Sisi mapadri tunafundishaka, tunaungamishaka. Kuungamisha maana yake ni kuondoa mazambi. Namuna gani nyinyi wawili mkapata problema mwezi lombana huruma? La chaise confessionnale, votre chaise confessionnale devient les réseaux sociaux. Banifanye hivi, banifanye hivi, banifanye ku réseaux sociaux. En quoi on est prêtre comme ça? En quoi on est prêtre? Tutabasalia tangia kesho tuko tunaanza ba dialogue mpaka le 8 décembre tutabambia avec cette question: quel est l'essence de mon sacerdoce? So naomba, unataka kuwa padri, unaomba nini? Unakuwa kuomba nini? Mimi naandikaka vyote vyenyewe nasemaka, ndawaandikia hiyo. Taambia njia tatu. L'amour est l'essence de l'église. Mapendo na maana ya eglise, ya eklesia. Mapendo na maana ya eklesia. Eklesia ni nini kwako? Wewe padiri mzima hauwezi pitia wakati wako unachafula eklesia. Kuchafula eklesia maana yake nini? Ukachafula askofu, ukachafula mwenzako padiri, uko unachafula eklesia. L'essence de l'église. Mtu mmoja anaandika hapa asubuhi, anaandika kurezo, natoka kumkaribia. Yo, bapadiri wanaendaka ku retraite. Namna gani bapadiri itakuwa? Mimi namuitambia monsieur. Où est ton problème? C'est toi qui dicte à l'évêque le plan de... Où est ton problème? Mwaka jana munaenda ku retraite. Bali mkiwa na mafundisho, mnakuwa na barua kadhaa mwatukana askofu. À quoi sert kufa ba retraite ya vile? On va à retraite pour faire ça. Je, mnataka kutimiza siku zote utumishi wa padri na kuwasaidia maaskofu kwa uaminifu katika kazi yao ya kuwachunga Wakristo kwa maongozi ya Roho Mtakatifu? Ça ne sert à rien si le micro ne marche.
Nataka. Nataka.
Munataka kufanya ibada za sakramenta za Kristo na hasa ya Ukaristia, mukitenda kwa heshima na uaminifu na kushika mapokeo ya Eklesia, ili Mungu asifiwe nao Wakristo wazidi kuwa watakatifu.
Nataka. Nataka.
Munataka kutimiza vizuri na kwa hekima utumishi wa neno la Mungu katika kutangaza habari njema ya Injili na kufundisha imani Katolika.
Nataka. Nataka.
Mnataka kuungana zaidi na zaidi na Kristo, kuhani mkuu mwenye kujitolea kwa Baba sadaka safi kwa ajili yetu, na mnataka kujitolea wenyewe kwa Mungu pamoja na Kristo kwa ajili ya wokovu wa watu.
Nataka kwa msaada wa Mungu. Nataka kwa msaada wa Mungu.
Na sasa kila mmoja wa mapadri wapya watamsogea akina baba askofu, watapiga magoti mbele yake wakitia mikono ya ndani ya mikono ya baba askofu na kumwaidia utii na heshima yeye na wapiani wake. Kwa moyo wa ibada tufuate.
Na nilitaka kukumbusha neno moja nilisahau. Huzuni kubwa ni kuona tuko mwaka ya sinode, tunapana mafundisho ya sinode. Sinode manake kutembea pamoja. Na we padri mwa ile sinode unaweza tukata hayo vile na maneno sawa. Ulisikia mwa kati hapo anasema nakatala? Mulisikia mwa anasema nakatala? Nataka.
Kristu tuhurumie. Bwana utuhurumie. Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, Mikaeli Mtakatifu, malaika watakatifu wa Mungu, Yohane Mbatizaji Mtakatifu, Yosefu Mtakatifu, Petro na Paulo watakatifu, Andrea Mtakatifu, Yohane Mtakatifu, Maria Magdalena Mtakatifu, Stefano Mtakatifu, Kristiano Mtakatifu, Ignasio wa Antiokia Mtakatifu, Laurensio Mtakatifu, Perpetua na Felicita Watakatifu, Agnesi Mtakatifu, Gregorio Mtakatifu, Augustino Mtakatifu, Atanasio Mtakatifu, Basilio Mtakatifu, Martino Mtakatifu, Benedikto Mtakatifu, Francisco na Dominico Watakatifu,
Kristo Bwana wetu.
Tunaombwa tusimame. Na sasa wapadri wapya watapiga magoti. Akina baba askofu watawekea mikono juu ya kichwa bila kusema neno, na kisha akina baba askofu mapadri wengine watawekea mikono juu ya kichwa, na kisha hapo akina baba askofu watatoa sala kuu ya kutoa daraja ya upadri. Tufuate.
Pour l'imposition de main, on suit l'ordre d'entrée. Les vicaires généraux, puis les vicaires épiscopaux, les deux curés, et puis peut-être l'ordre de l'âge.